Fungueni maiki muongee kama mmepata taarifa kwamba wamemuona Helena na karibu hapo.
Asante, tunashukuru kweli, tumebahatika kumuona mchungaji wetu.
Naam.
Kwa hiyo kama kupata taarifa kwa sehemu,
Ndio.
nashukuru na askari waliruhusu kumuona.
Ndio.
Tunashukuru Mungu, pasta wetu anaendelea vizuri, kiafya ni mzima, lakini pia cha kufurahisha zaidi tulikuwa tunahofia kwamba pengine anaweza kuwa na kubali kula chakula, lakini yeye mwenyewe amekiri ndio kwamba anakula na anaendelea kula vizuri kula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata anashangaa kwamba ni akina nani wanaleta chakula, ikabidi ajue kwamba ni sisi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu, wameturuhusu kumuona mchungaji wetu, na sisi hapo tunaendelea kusubiri, nataka kupelekea chakula cha jioni ndio tulete kanisani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na wenzetu chakula
Ndio.
ili tuweze kumpelekea.
Naam.
Na kwa kifupi
Bila shaka neno lenu linamaanisha hana madhara yoyote, yani hajapata madhara yoyote, pengine kuumizwa kwa namna yoyote.
ni kweli, ni kweli hajapata madhara yoyote,
Niko hajapata madhara yoyote,
hana madhara yoyote, hana tatizo lolote,
manake hajateswa kwa namna yoyote.
hajateswa kwa namna yoyote.
Amen, tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya!
Amen, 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 amen. Amen.
Sasa baada ya maneno haya niweze kuwatamkia mamlaka waweze kujua ya kwamba katika Mwanzo sura ya 6 iliandikwa, nayo niisome hiyo Mwanzo sura ya 4 au ya 6 pale, ya 4 pale, naomba niisome pale, mamlaka ziwe zinafahamu. Sura ya 4 mstari wa 7, kwa ajili ya muda tu, mstari wa 7
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 anasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni,
inaandikwaje? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea mlangoni,
nayo inakutamani wewe,
nayo inakutamani wewe,
walakini ya kupasa uishinde.
walakini ya kupasa uishinde. Kwa hiyo nataka kuzitamkia mamlaka ya kwamba mkitenda vyema mtatajwa vyema, mkitenda vyema mtaongelewa vyema. Kumbe mnasikiaga Bwana, kwa mazingira kama haya mamlaka mnatuchochea. Tuendelee kupinga mabaya, tuendelee kukataa dhuluma, tuendelee kukataa maonezi, tuendelee kupinga mauaji, tuendelee kupinga uonezi. Kumbe mamlaka Bwana, kumbe mamlaka ni watu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Pengine hii taarifa sasa hivi, hii ya sasa hivi tunaweza sasa nayo kama watanipoteza kwa sababu hii wote wanakuja wamechangamka. Hapo sasa ndio wote tunajaribu kusema, najaribu kusema kwamba tufundishe pa kuanzia tumepaona. Hapo wote pa kuanzia tumepaona. Si njema sana, lakini walau ili waweze kujua wakifanya jema, hata kama walishatuumiza, hata hilo jema lao tutalisema. Kwa hiyo taarifa za sasa hivi nasema watu wetu wameenda kumuona mtumishi wa Bwana Albert, yuko salama na yuko imara. Yuko salama na yuko imara. Yuko salama na yuko imara. Narudia kwa mara nyingine, RCO wa mkoa wa kipolisi Temeke amewaruhusu watu wetu wameenda kumuona Albert jioni ya leo ya Alhamisi ya tarehe 17 Wameenda kumwona, wamesema yuko salama na yuko imara. Mengine ya kwa nini sasa waendelee kumshikilia mtu ambaye hawezi kukimbia, hawezi kwenda popote, watamhitaji dakika yoyote, atatoa ushirikiano. Kwa nini sasa wasimwachilie aende tu nyumbani? Kunachoamini, Herbert hana chuki na mtu, Herbert hana uadui na mtu, kwa sababu nilivyo baba yake ndivyo atakavyokuwa mwanangu. Kama alivyo baba yangu Yesu Kristo ndivyo nilivyo mimi niliye mwanaye. Haleluya, haleluya. Nilizaliwa kwa injili ya kitabu hiki. Nimewazaa hawa walioko hapa, nimemzaa Herbert kwa kitabu hiki. Kwa hiyo natoa wito kwa mara ya tatu, ya nne, ya tano, ya kwamba asante mamlaka zote, asante kwa busara iliyotumika. Taarifa nilionayo jioni ya leo, siku ya tarehe 20, tarehe 17 mwezi wa 4, siku ya Alhamisi mwaka 2025, ni taarifa niliyo nayo mpaka jioni ya leo, mara baada ya siku mbili kijana wangu amekamatwa. Taarifa niliyoletewa hapa madhabahuni imethibitishwa kiasi gani? Inasema ndugu jamaa wamemuona na wamemuona yuko imara na yuko salama. Hii pengine inanipa tafsiri ya kwamba kwa vyovyote vile ni kama itakuwa hawajamdhuru kwa namna yoyote, yuko salama. Na mimi ningetamani iwe hivyo, na watu wote tuseme amen. Na watu wote tuseme amen. Na watu wote tuseme amen. Na ikiwa ni hivyo, ikiwa hawajamdhuru kwa namna yoyote, ikiwa hawajamdhuru kwa namna yoyote, natoa wito kutoka kwenye moyo wa Mungu, na utoa wito ya kwamba busara iliyotumika kutokumdhuru itumike, wamwache akae nyumbani, akae mahali wanapotaka akae, ataenda muda wowote kuitikia wito wa aina hiyo. Kama hawafahamu, ngoja nifichue moja ya siri. Kama hawafahamu, Herbert wakati wameshapanga kwenda kumkamata, naomba mamlaka zote mnisikilize. Wakati wameshapanga kwenda kumkamata, kuna askari alipiga simu pale nyumbani, akampigia moja ya mtu pale, akamuulizia Herbert Mlelwa unamfahamu? Yule mtu kwa hadhari ikawa kuna majibu ambayo amejibu ili walau atafute kujua pana nini, lakini yule mtu alijitambulisha kama askari. Haleluya. Alijitambulisha kama askari. Kwa hiyo baada ya yule mtu kujibu majibu ambayo alitaka kujua wewe askari unamtafuta Herbert kwa ajili ya nini, alimwambia Herbert, akasema kuna simu imepigwa hapa baba, inaonekana ni askari amepiga. Mimi leo najipanga kuja kwenye ibada, lakini kama nitakamatiwa njiani asante, ila sasa hivi mimi niko hapa kwa muda wote naendelea kujiandaa. Nitakapomaliza nitapita kwenye barabara hii, nitakwenda moja kwa moja hadi stendi. Sina sababu yoyote ya kujificha, kwa sababu sijaiba cha mtu, sijachochea mtu auwe, sijachochea mtu aibe, sijachochea mtu azini, sijachochea mtu atukane. Nimepinga tu mabaya kwenye jamii ili kujenga jamii yetu. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote nitakamatwa, najua nitaenda tu mahali salama ili nikatoe ufafanuzi wa makemeo yoyote au mafundisho yoyote au maonyo yoyote. Yeye alisema, na wengine tukiangalia kwa mujibu wa Biblia tunaona kabisa ni kwamba tafsiri ya kashfa sio hiyo, tafsiri ya kukashifu mtu sio hiyo, tafsiri ya kutoa taarifa za uongo sio hiyo, tafsiri ya kuwa kama ni inaweza ikaenda kwenye kosa sio hiyo. Kukemea mtu ni upendo, kukaribia mtu lazima lugha iwe kali kidogo, itoke kwenye ukawaida, na Biblia imeturuhusu tuonye, tukaripie na kukemea. Kwa hiyo akasema, baba, mimi nitatoka hapa kwenye njia hii. Wakinikamata hakuna tatizo, wakiniacha na kuja kufanya ibada. Na mimi baba yake, lucky enough simu yake waliikuta, na walipofika tu wasema, wewe ndio Herbert Mlelwa? Akasema ndio. Wewe ndio umetoa clip fulani fulani? Akasema simu hiyo hapo. Naamini kila mnachojua nimesema kimo kwenye simu. Ninacho uhakika nilio nao ni kwamba Ikiwa walichukua simu yake, voice aliyonitumia, ujumbe aliyonitumia, nadhani wameukuta. Ujumbe wameukuta. Mimi sikumwambia mwanangu kama ni askari toroka, kimbia. Nimesema kama kuna simu imepigwa inakuhitaji, wakija wakakuchukua hapo hapo, amina. Wakikukuta njiani, amina. Kwa hiyo mimi niliye mchungaji, ikiwa sijachochea akimbie, mpaka kesho siwezi kuchochea akimbie. Ikiwa mimi sijakimbia, na mimi atakayenifuata hatakimbia. Tutakomaa Tanzania hapa hapa mpaka Mungu ashushe huruma zake na pendo lake. Nami naamini kama mamlaka hawajamdhuru mwanangu, basi mamlaka wanasikiliza mashauri tunayotoa. Mamlaka basi ni wasikivu. Hebu leo niwapongeze, niseme mamlaka bila shaka ni wasikivu, bila shaka mna busara, bila shaka ni watu ambao mna mbegu ya wema ndani yenu. Kumbe inawezekana mnaweza mkageuka mkawa watu wa Mungu kabisa, mkawa watu wa Mungu kabisa. Kumbe mamlaka ni watu wema, kumbe mnasikiaga Bwana. Ni kweli hapa tulipo tuna sintofahamu na maumivu ya kutokuwa na ndugu yetu, tukiwa tunajua hana uadui na mtu, hana mapambano na mtu, hana chuki na mtu. Ni mmoja ya watu ambao dunia iliyotaka kujikomboa, nchi zilizotaka kujikomboa, watu kama hawa waliwajengea na sanamu. Watu kama hawa waliwatanguliza mbele, waliwatunza kwa udi na uvumba. Kwa nini? Kwa sababu katika wakati ambao wote wanamwogopa Goliati, wote wanaogopa kuyakabili mambo mabaya, kuyakemea mambo mabaya, Daudi anayejitokeza kumkabili Goliati, atakapompiga na jiwe aliyookota chini, huyo Daudi anapaswa kuimbiwa nyimbo kwamba Sauli ameua makumi maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Huyo anatakiwa wamama bungeni wangepiga vigelegele, wamwimbie wimbo, waseme wakati wote maaskofu, wachungaji, wasomi na matajiri wote wanasifia kila kitu, lakini Daudi Herbert Mlelwa amemtokea Goliati. Amesema, Goliati, usiatukane majeshi, usiatukane majeshi, usiatukane majeshi, majeshi ya Bwana wa majeshi.